Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii tena ya kukutana katika mafundisho haya na mahubiri haya yaliyobeba ujumbe unaosema usiogope kurudi nyumbani. Leo tunakaribia mwisho wa masomo haya, tunakwenda somo au sehemu ya 19 ya masomo haya. Ina somo zuri. Tulia, usihangaike. Tulia, tulia kidogo. Tulia, tumia dakika zako kidogo kusikiliza somo hili la leo tena. Si kama masomo yaliyopita hayakuwa na maana, si kama masomo yaliyopita hayakuwa na nguvu, lakini hebu sikia juu ya somo hili. Tuombe pamoja na wewe. Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakwenda kuangalia somo hili ambalo ni miongoni mwa masomo ya pekee sana katika ujumbe wa usiogope kurudi nyumbani. Tusaidie, tujaze Roho Mtakatifu, tuelewe na hatimaye tufanye maamuzi. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Kuna kitu kinaitwa nchi mpya. Watu wengi wamesafiri katika dunia hii, wamesafiri katika nchi mbalimbali katika dunia hii, mataifa mbalimbali, lakini hawajawahi kufika katika nchi mpya. Nataka nikuletee somo zuri linalosema habari za nchi mpya. Na leo nitasoma. Mara nyingi nimekuwa nikisoma, lakini sio moja kwa moja kutoka kwenye Biblia. Leo nataka nisome moja kwa moja kwenye Biblia, usikie katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Fungu la 5, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Fungu la 7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Nikutie moyo juu ya somo hili, habari za nchi mpya, nchi nzuri, nchi nzuri, nchi mpya na mbingu mpya. Hakuna mtu ambaye amewahi kukaa pale. Hii ni nchi mpya na mbingu mpya. Ni mji mtakatifu, hakuna dhambi pale. Tunatamani kuwepo pale, tutakaa pamoja na Mungu. Fanya bidii, fanya haraka, na mimi nikazane tuwepo katika nchi mpya. Nchi mpya ina ahadi nyingi. Bwana mwenyewe atatufuta machozi. Unajua tuna machozi mengi, tumepita katika tabu nyingi, tumepita katika shida nyingi, tumepitia machungu. Mwingine, mama mwingine hapo alipo akikumbuka kwamba hii ni mimba labda ya 8 na bado hajapakata mtoto, anapita katika machungu mengi. Mama mwingine amepotelewa na mume, amepotelewa na watoto, amepotelewa na ndugu, anapita katika machungu mengi. Na nikwambie wewe bado ni mama, hata kama ulifiwa. Ni mama wa mtoto aliyekufa, ni mama wa mtoto wa mimba iliyoharibika, ni mtoto, ni mama wa mtoto fulani. Yesu atakufuta machozi.
Unajua hata wanaume wako ambao wamepita katika vipindi vigumu, amepita katika tabu nyingi, amepita katika shida nyingi. Yesu anaahidi kukufuta machozi katika nchi mpya na mbingu mpya. Tabu hazitakuwepo tena, hakuna maombolezo pale. Kazana, ongeza bidii, na una mimi niongeze bidii, tuwepo katika nchi mpya. Bwana atatufuta machozi. Anasema tazama yote, tazama yote Bwana anayafanya kuwa mapya. Kila kitu kitakuwa kipya machoni petu hapo tutakapoingia katika uzima wa milele, hapo tutakapoingia katika nchi mpya, hapo tutakapokaa katika nchi mpya, kila kitu kitakuwa kipya. Ya kale yamekwisha kupita. Kazana uwepo pale. Wakati mwingine tunaposema maneno haya unaweza usielewe. Ninaweza hata mimi nasema, lakini kumbe sijaelewa vizuri. Bwana anamaanisha ya kwamba kila kitu kitakuwa kipya. Yeye aliyeweza kusema maneno na yakatokea, aliyesema anga litokee likatokea, yeye aliyeweza kuwasafirisha wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanani, akiwafanyia mambo makubwa katika dunia hii, anaahidi kutufanyia mambo zaidi ya hayo katika nchi mpya. Wana wa Israeli miaka 40 viatu havikuchakaa wala nguo zao hazikuchakaa. Huyu ndiye Mungu. Na haya yalikuwa ni ya katika dunia hii. Sasa anaahidi kutufanyia mambo mapya katika nchi mpya. Yeye ashindaye atayarithi haya. Kwa nini usishinde? Kwa nini usishinde? Jitahidi ushinde ili turithi pamoja. Tumekuwa nawe katika safari ndefu ya usiogope kurudi nyumbani. Je, umeanza safari? Anza safari. Kuna nchi mpya na mbingu mpya. Hivi ndivyo nyumbani kulivyo. Kiukweli, walevi, wazinzi na kadhalika, watu watendao mambo maovu, kama tunavyosoma katika Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka wa 21, hawatakuwepo pale. Yaani pale hawatakuwepo. Kazana ushinde, ni kazane nishinde, tukutane pale. Natamani tukutane nyumbani. Natamani sana kukutana na wewe nyumbani. Natamani tukakumbatiane katika mbingu mpya na nchi mpya. Ninatamani usiogope kurudi nyumbani. Usiogope kurudi nyumbani. Njoo tujifunze pamoja. Njoo tujifunze zaidi. Tukutane katika namba zetu za simu zinapita hapo. Tukutane katika email, tukutane katika mitandao ya kijamii. Piga simu, tuma ujumbe, tukutane. Tunatamani kukutana, kujifunza zaidi ili tukutane nyumbani. Tunakuombea. Hata sasa tumekuwa tukikuombea mara nyingi katika mfululizo wa masomo haya. Tunaendelea kukuombea. Karibu katika maombi na maombezi. Tutakuwa pamoja nawe. Tuko tayari kukufikia. Tuko tayari kukufikia. Wakati mwingine unaweza ukawa uko karibu na mimi tu. Niko tayari kukufikia uso kwa uso. Tuko tayari kukufikia uso kwa uso. Unaweza ukawa ukadhani uko mbali, kumbe kuna mtu ambaye uko karibu naye atakufikia. Atakufikia katika mfululizo wa masomo haya. Kata shauri, anza safari. Mungu akubariki. Ni ombi langu na liwe ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.